Na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea una kibamia mkojoleshe mwanamke mnafanya mapenzi. Baadhi ya wanaume hawafahamu kuwa kama una kibamia wajue jinsi gani ya kuweza kumkojolesha mwanamke una kibamia. Kwa hiyo nimekusogezea mbinu za kuweza kumkojolesha mwanamke ili hali una kibamia, kwa sababu watu wengi ambao wana vibamia wanajikuta wanapata matatizo kwa kutafuta dawa mbalimbali za kuweza kurefusha uume wao, lakini fahamu kuwa hata kama una kibamia kuna jinsi ya kuweza kumkojolesha mwanamke. Jambo la kwanza, muandae kwa kumpapasa. Hakikisha mwanamke unaanza kumwandaa kwa kumpapasa. Sio unampapasa yani tu umempapasa tu titi basi umemaliza, hapana. Unampapasa mwanamke katika chuchu, kitovu, uti wa mgongo, unatumia ulimi wako, unatumia mikono yako kuweza kumwandaa mwanamke ili aweze kupagawa zaidi. Sio unaparaza tu yani haraka haraka, hapana. Hakikisha hata kama una nyege kiasi, yani zile nyege za kupiga puchu, hapana. Yani usiweze usiharakishe kuingiza, umehakikisha unaanza kumpapasa mwanamke mpaka macho ya mwanamke yanalegea zaidi. Ukiona mwanamke anaanza kutoa machozi kwa kupata raha zaidi, yani jinsi unapokuwa unampapasa mwanamke anaanza kutoa machozi, fahamu kabisa huyo mwanamke umemwandaa vilivyo. Baada ya kufanya hivyo, nyonya chuchu na shingo. Yani baada ya kumpapasa vizuri, anza kunyonya chuchu na shingo. Hakikisha unapokuwa unanyonya chuchu, sio unanyonya chuchu kizembezembe, hapana. Unanyonya chuchu kana kwamba unanyonya, yani unanyonya maziwa ya mtoto. Yani unakuwa kama mtoto, unaweza kujibadilisha siku hiyo ukawa mtoto, ni kwa sababu jinsi unavyokuwa unanyonya chuchu ya mwanamke, mwanamke atapata hisia zaidi za kufanya mapenzi na atatengeneza uteute katika uchi wake. Baada ya kufanya hivyo, anza kunyonya shingo. Shingo ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa unanyonya shingo, unakuwa unatengeneza sehemu mojawapo ya kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunyonya shingo ya mwanamke ili mwanamke aweze kupata hisia zaidi. Pia nyonya kitovu. Kitovu unapokinyonya hakikisha unakinyonya kana kwamba unasafisha kile kitovu. Mara nyingi kitovu, kila mtu wa kitovu chake huwa ni kina vitu fulani kama uchafu uchafu, lakini jinsi unavyokuwa unakinyonya unafanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi. Wewe unatengeneza mazingira ya uchi wa mwanamke kuwa na hisia zaidi. Utaona mwanamke anaanza kujipinda, anaanza kuema kama mbwa, ni kwa sababu ya raha ambayo anafanyaje, anakuwa anaipata. Pia buruza kibamia chako katika uchi wa mwanamke. Yaani unashika kibamia chako au uume ambao ni mdogo, unaweza kuburuza katika uchi wa mwanamke, lakini unaweza kuburuza katika kisimi cha mwanamke. Lakini hakikisha unapokuwa unaburuza kile kitu ambacho kimetahiriwa, unakuwa unaburuza katika kisimi kwa juu. Utaona mwanamke anapagawa, atakutajia kuwa unatazama video za Isaac. Isaac huwa ananifundisha kwa sababu anakuwa anapata raha zaidi na atapagawa zaidi, na utajikuta mwanamke anaanza kujipinda kana kwamba ni sungura, ni kwa sababu ya raha ambayo atakuwa anafanyaje, anakuwa anaipata. Baada ya kufanya hivyo, mweke staili za kumkunja ili uume uweze kuingia. Kuna staili ambazo unaweza kumkunja kama una kibamia mwanamke, mwanaume uweze kumfurahisha mwanamke. Kwa hiyo afahamu kuwa kuna staili za kibamia. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukasubscribe hapo chini kama una kibamia uweze kufahamu kuwa ni staili gani za watu wenye vibamia ambazo mwanamke uweze kuzimfanyia aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ukisubscribe utajifunza mambo mbalimbali. Baada ya kufanya hivyo, mweke staili ya mbuzi kagoma. Yaani baada ya kumweka staili za mbalimbali, sasa kuna staili nyingine inaitwa mbuzi kagoma. Mbuzi kagoma ni staili mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi hata kama una kibamia. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Ni vyema zaidi ukabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini uweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani. Asante.